Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe toka hapo, nataka nipike chai yangu.
Chai yangu ndo kwanza nimeitia sukari. Kwa hiyo subiri nikitoa utabandika kwako.
Yaani mimi nikae nikusubirie wewe uivishe ile chai yako? Tangu asubuhi ulikuwa unafanya nini? Mbona umeamka mapema sana? Kwa hiyo mimi niendelee kusubiri wewe? Hicho kitu hakiwezekani.
Pole, mimi sijakusudia.
Wapi tena mama?
Nikuulize wewe unafanya nini nyumbani saa hizi?
Mimi nimetoka gengeni. Nimekuja nikuombe ili ukabaki pale gengeni. Mimi nimepigiwa simu nikafate dawa.
Hivi wewe, kwani unioni kama natoka hapa au?
Kweli naona unatoka. Lakini naomba hiyo safari yako iairishe kwanza. Ukakae pale gengeni unisubiri mpaka nitakapoweza fika.
Sikia nikwambie, naenda kukaa gengeni, lakini nakupa dakika hizo 5 tu, wewe usharudi. Mimi nina safari zangu, sina muda wa kuuza nyanya.
Halafu nishakwambia kama unatoka funguo unaleta pale. Yaani wanawake wanene, sijui na akili zao zinakuwa nene. Nashindwa kuelewa.
Jamani nini? Kuna nini kwani? Kuna nini sasa mbona usemi?
Mama Epi ameniunguza na chai.
Amefanyaje? Pole mwanangu. Jamani mtoto mchawi huyu. Pole mwanangu, pole. Haya twende. Jamani huyu amegusa panapouma. Epi ana shida gani jamani mpaka kukunguza na chai?
Mama!
Ah, kumbe leo uko wewe. Nahitaji pesa yangu.
Sitaji maneno maneno kama yule mume wako.
Pesa gani? Maana mimi sikumbuki kama wewe unanidai.
Unaniuliza pesa gani tena? Ina maana wewe na mume wako hamkai mkashauriana?
Sikiliza dadangu nikwambie. Naomba uje kwa utaratibu. Kwa sababu unaona hivyo ulivyo juu, hata mimi naweza nikakufuata huko huko. Kwa hiyo basi, unavyokuja sehemu yenye biashara ya watu, njoo taratibu. Alafu pia nataka unyooke ili nikuelewe.
Unajua ulichokifanya eh? Ndio maana unakimbia. Wewe mtoto mbona muuaji sana wewe? Hebu njoo hapa. Ah, ulikuwa unaenda? Yaani kama mwema kweli. Hivi kwa nini unataka kuniuia watoto wangu wewe? Kwa nini una wivu wa maendeleo wewe? Kwa nini unapendi wenzio wanavyojitafutia? Sina wewe utoka uende kwa tafute mpaka umuunguze. Unataka kumuua eh? Si una roho gani wewe? Mbona ufanani na hiyo roho wewe? Ala, unashanga shanga kitu gani? Ushua kujibu wewe.
Lakini mama.
Lakini mama nini? Unanifananisha mimi na marehemu eh? Mimi nimekufa. Mimi sio mama yako tena, ukome.
Basi sawa. Mume wako anacheza mchezo kwangu. Ana siku ya pili leo hajanipa hela ya mchezo na pesa kashakula.
Sasa sikia. Huyo mtu wako ambaye wewe unamdai hapa hayupo. Alafu mimi sijui chochote kuhusu habari za mchezo wenu. Hajaniambia wala hajanihusisha. Kwa hiyo msubiri mwenyewe akirudi. Akisharudi ndo uje umdai, kwa sababu mimi sielewi chochote.
Ninazunguka juani kukusanya hela za watu. Nipo hai hai, mwili wangu umechemka. Utavyokuja ndivyo nitavyokupokea dada. Upo?
Sikiliza wewe mdada. Nimeshakwambia hivi. Huyo mtu unayemdai hapa hayupo. Na mimi sielewi kitu chochote. Sasa wewe usichokielewa nini? Mbona unataka kunijazia nzi kwenye biashara yangu? Naomba uondoke.
Hivi unanichukuliaje? Hebu niangalie juu mpaka chini. Unaniona mimi ni wa kujibizana na wewe?
Wewe Kenge, unaondoka uondoki?
Siondoki, ninachotaka pesa yangu.
Nimekwambia uondoke.
Hivyo unajua ni Mswahili sana. Kwa nini unizungushe kisa simu yangu? Eh? Mimi sikuwa nategemea kwa unaweza ukafanya hivi. Simu yangu ndo kila kitu. Wewe unaweza ukanilipia kodi. Eh? Ndo nizungushe kisa 5,000. Mimi sio kama vijana wa mtaani ambao wana kazi, unaweza ukashindwa na 15,000. Sio mimi. Naomba simu yangu.
Na mimi mwenyewe sijui kama kafikiria kuwa ni Mswahili kiasi hicho. Kwa maana ufanani na Uswahili. Alafu kitu kingine, mimi sina simu yako, sijatembea na simu yako, nimeiacha nyumbani. Kwa hivyo ni bora ukaenda kunisubiria huko, nikaenda nikafanya mambo yangu, nikirudi nitakuletea hiyo simu yako.
Hebu Rebeka, acha ujanja. Simu yangu naitaka. Kuna siku ushafika getoni kwangu nikakuima hela. Wewe unajua hela nishapoteza kwa ajili yako. Kila siku ukifika getoni kwangu 20,000, 15,000 ulikuwa unapata kila siku. Nikipiga mahesabu nishakumezea hata 500,000 kwako. Nimefanya maendeleo gani? Eh? Naomba simu yangu.
Mi bidhaa yangu huwa sikopeshaji. Unalipa pesa ndo nakupa bidhaa, na kama huna pesa hatuwezi kujuana wala kuelewana. Kwa hivyo naomba tusipotezeane muda. Kuna mtu wangu muhimu namuwahi huko, nahitaji nikaonane naye, pengine atanipa pesa za maana, sio wewe kunipotezea muda hapa.
Wewe usifikiri sina hela, hela ninayo. Nataka simu yangu.
Nadhani tumeelewana. Naomba usinipotezee muda. Nimekwambia simu yako nitakupa, nimeacha nyumbani. Nisubirie nikirudi nitakuletea simu yako.
Rebeka, nisipopata simu yangu jioni ama kesho, utanijua mimi ni nani. Ndakutafuta.
Utajua mwenyewe bwana.
Kuitia mwizi sasa hivi. Mwizi!
Tusifikie huko.
Tusifikie huko wapi? Unaona rahisi kukaa na pesa za watu? Mimi ninavyohangaika huku juani kuwatafutia nyinyi mpate hela, alafu unaniona mimi chizi. Nina akili zangu timamu. Leo nataka pesa hapa za watu.
Kijumbe, najua kabisa unanidai, lakini kuna mambo fulani hivi ya familia yameniandama kidogo. Naomba unipe muda niweze kukutafutia pesa yako.
Majukumu? Majukumu gani? Mimi hayanihusu. Mwanaume anayejielewa anajua ni namna gani anatatua majukumu yake. Hapa leo nataka pesa yangu.
Sijawahi kukuangusha hata siku moja. Hizi ni changamoto tu za kimaisha, lakini jua halizami, ni lazima nikuletee hiyo pesa yako. I swear, na kuahidi hivyo.
Wewe usinipange. Mimi leo nataka pesa yangu. Halo.
Hivi kwani je alikulipa pesa yako yote?
Hajanilipa bado.
Basi shoga yangu njoo haraka huku sasa hivi anahama.
Eti nini? Anataka kuhama? Basi shoga yangu kaa hapo hapo, hakikisha haondoki. Nakuja hapo sasa hivi, dakika 10 nyingi. Sawa. Wewe subiri nikamalizane na huyu mjinga, alafu nitakurudia.
Yaani katika siku ulipogusa panapouma, eti umegusa panapouma. Au kuona sehemu nyingine ya kugusa? Wewe kwenda kumuunguza Zuu? Kweli? Na unajua Zuu ndio tegemeo letu sisi. Tunamtegemea kwa kila kitu. Na watu unakaa hapa kuangalia TV kwa ajili ya Zuu. Umeme analipia Zuu. Wewe kumuunguza Zuu amekukosea nini wewe? Yaani bora ungenigusa mimi. Yaani at least ungekata hata mikono yangu. Lakini sio Zuu, mimi naishi kwa ajili yake. Kwa nini unanifanyia hivyo wewe wewe?
Mama anajua kabisa kwamba mimi siwezi kumuunguza.
Ila amechukua yeye mwenyewe chai ameamua kujimwagia, amechukua hayo maji ya moto ameamua kujiunguza. Kwa kaamua kujiunguza mwenyewe, si ndio?
Lakini unamjua Dazu mkorofi.
Alafu mimi unanijibu kitu gani mimi nakwambia nyoko nyoko nyoko. Wewe.
Alinikuta jikoni mimi nachemsha chai. Yeye akanitaka kushusha sufuria la moto ndo kaachia ikamwagika.
Sasa nisikilize nikwambie. Naenda kumwangalia chumbani. Nikimkuta amezulika mwanangu, unamlipa kama alivyokuwa. Na gharama zote za hospitali unatoa mwenyewe. We mshenzi, nitakuonyesha. Si unataka kunijua? Unataka kunijua mimi? Nitakuonyesha, ngoja nirudi.
Mwenzetu vipi? Yaani muda wote nikajua umeshajiandaa tutoke. Kumbe ndo kwanza umekaa umenyosha miguu juu.
Kwa hiyo wewe Rebeka mdogo wangu, wewe unaweza ukaniacha mimi nikafa nikazikwa na wala usijue kitu chochote kile. Kwa muda wote mimi nalalamika nimeungua nimeungua, huna habari. Umekaa tu ndani huko. Sasa hizi unakuja kuniambia hey.
Haku, mimi sikuwepo. Nilikuwa zangu huko dukani. Ndo kwanza nimerudi sasa hivi. Afu vipi hiyo miguu imekuwaje?
Kama unavyoniona, nilikuwa zangu ndani huko, nikasema niende jikoni nikachukue chai. Epi akanimwagia chai miguuni.
Mmegombana tena. Yaani nyinyi hamwezi mkamaliza siku salama. Yaani mnagombana hadi hatua kumwagiana chai. Tizama sasa ushakuwa kilema.
Nimekuambia nilikuwa ndani, nimejihisi njaa, nimeenda jikoni kachukua chai kanimwagia. Hivyo
ndio ushakuwa kilema tena. Haya, inakuwaje kuhusu maisha yako?
Na unajua kabisa kura yetu ni lazima tutoke tukadange dange huko ndio pate chochote kitu tuje kuweka mdomoni. Ushakaa hapo umekuwa kilema, nani atakulisha?
Nimefurahi kukuona tena. Mzima lakini?
Niko poa, sijui wewe.
Wow, nafurahi kusikia kama uko poa. Epi, mwenzako nashindwa kabisa kuvumilia juu yako. Hii inadhihirisha ni namna gani mimi na hisia na wewe. Maneno yako niliyaelewa, lakini nilishindwa kuyafanyia kazi kwa sababu moyo wangu unashindwa kabisa. Epi, nakupenda mwenzio. Nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kujenga future na wewe.
Alex, mimi nakuelewa sana, lakini siwezi kubishana na moyo wangu. Moyo wangu bado haujaruhusu kufanya hivyo.
Epi, mimi nayaona kabisa maneno yako unadanganya. Epi, mimi naiona sura yako kabisa unadanganya. Epi, uendani na maana ya jina lako. Hebu jaribu kuelewa mtu anavyokuambia anakupenda. Jaribu kuwa na huruma na hisia. Mimi kusema nakupenda sina maana naigiza. Epi, nakupenda mwenzio. Hebu basi jaribu kunipa hata nafasi, kwa sababu mimi ninavyojua ni ngumu sana kujua tabia ya mtu kama unaishi naye mbali. Nafikiri njia pekee ilikuwa ni wewe kunipa nafasi.
Rebeka, yaani wewe kuniambia maneno hayo mimi, ina maana wewe unashindwa kuniachia mi pesa ya kula nkala? Wewe sio kuniambia mimi hivyo, mimi ni ndugu yako. Sasa leo ndo nataka nione huu udugu ni udugu kweli au ni udugu tu wa maneno.
Ndio maisha mlionizoesha tangu nikiwa mdogo mpaka hapa nilipokuwa nimefikia. Sijai kumuona mtu anampa mwenzake pesa ya kula. Kwa ni bora ukajitegemea mwenyewe. Hangaika mwenyewe na shida zako, mimi usinihusishe.
Sio kweli, sio kweli.
Ni mara ngapi mimi nalala na njaa humu ndani, nyewe mnakula? Huo undugu unakuaga wapi? Sasa basi, leo ni zamu yako. Kaa hapo ukiwa sawa, na utatoka uende utafute uje kula. Alafu dada yangu, wewe si ndio mtu unayeniambiaga kuwa una madanga wa maana? Kwa nini madanga wako leo wako wapi? Nipigie hata moja basi leo likustiri, au ndo mpaka utumike ndo ule?
We, Rebeka, Rebeka acha masiara unajua. Mama, mama Rebeka. Kaenda jamani mi. We mama. Yaani haya yote kataka jamani, jamani. Sisi ningekuwa zangu huko mimi natafuta hela. Njaa, kushinda na njaa. Ona rudi.
Alex, mimi siwezi kujilazimisha kukupenda. Siwezi kuwa na wewe kama sikupendi, nahofia kukuumiza kwa sababu sijui wewe una nia gani na mimi. Huenda kweli ukawa na nia nzuri na mimi, lakini vipi kuhusu moyo wangu na hisia zangu?
Hebu jaribu kuupa moyo wako uhuru. Acha kufanya moyo wako usifanye kazi husika. Mimi naelewa kabisa wewe unanidanganya Epi. Basi sawa. Hebu naomba nitazame machoni na uniambie sikupendi. Na uniambie kabisa uhitaji kuwa na mimi. Unashindwa kabisa, hii inadhihirisha kabisa unahitaji kuwa na mimi. Hebu nielekeze shida ni nini?
Alex, natakiwa kuwahi ninapoenda. Labda unipe simu yako nikuandikie namba yangu, alafu tutawasiliana baadaye.
Yaani leo ni unipe namba yako. Hii hapa. Asante sana Epi.
Bye.
Wangu, hakika siku ya leo nimeenjoy sana. Sijui siku ya leo unanifananisha na siku gani. Penzi lako ni tamu sana. Sijui mwalimu wako ni nani, na nikisema naweza kukusifia, we ni mzuri sana. Sijui nikianza kukusifia, sijui nianzie wapi, kwa sababu nikianza kwenye pua bado ndakosea macho, kwa sababu sijatanguliza macho. Eshuti, we ni mzuri sana, we ni mtamu mpaka unakera.
Hata mimi babe, mapigo yako ni ya moto, ndio maana ukiwa juu sitamani ushuke, na ikiwa ndani sitamani itoke. Nakupenda sana baba.
Baby, kama nilivyokuambia kuhusu mwenye nyumba, kashaanza kunisumbua sana, anataka pesa yake na nakutumainia wewe, na kumbe usiniangushe. Wewe ndio kila kitu kwangu, bila wewe siwezi.
Usijali kipenzi, mimi nipo kwa ajili yako. Nitaongea na kakaangu, nitahakikisha nakuletea hiyo pesa.
Ndio maana wakubali, hawajai kufeel hata siku moja. Nakutumainia, usiniangushe baby.
Nakupenda. Bye penzi.
Bye baby. Take care.
Mke wangu, naomba hela ya mauzo ya leo.
Naomba hela uliopokea.
Niliyoipokea? Kwani mimi sasa hivi nafanya kazi wapi mpaka nipokee mshahara?
Unajifanya kama umechanganyikiwa, si ndio? Mm? Amekuja mdada pale leo gengeni, amedai hela ya mchezo. Tena amesema tayari ushapokea na anakudai pesa ya siku 3. Alafu mimi naongea na wewe unajifanya kama vile uelewi, si ndio?
Hela ya mchezo? Yaani mimi nicheze mchezo? Mimi nimekuwa mwanamke mpaka nicheze michezo? Michezo hii ni ya wanawake bana. Mimi naanzaje kucheza michezo mimi?
Sawa. Tuseme amekosea genge. Na vipi kuhusu jina lako? Eh? Wewe si ndo Bushingo wewe?
Kaka. Kaka.
Eh.
Kwani mwenzetu vipi? Umepata wifi mpya?
Ha, amna mdogo wangu. Wanasema leo bora inazaa kesho nzuri, lakini pia wengine wakasema kwamba utavuna ulichokipanda.
Unamaanisha nini?
Nikiwa na maana ya kwamba leo ofisini kwetu mdogo wangu nimepandishwa cheo, lakini pia nimeongezewa na mshahara. Kwa hiyo nina furaha kweli kweli.
Asante Mungu. Mungu kajibu maombi yetu. Kaka. Kaka.
Mdogo wangu, na ndio maana hata mimi mwenyewe kila siku nazidi kukusii usome, kwa sababu natamani uje uwe na cheo hata kunizidi mimi pia. Kwa hiyo nafikiri njia pekee na siri ya mafanikio ni wewe kuongeza juhudi, mdogo wangu, na kumtanguliza Mungu mbele. Mbele.
Na mimi nitapambana kaka, nitakuwa kama wewe au zaidi ya wewe.
Maana amenionyesha mpaka kwenye daftari umeandikwa Bushingo. Sikiliza wewe, naomba usinipande kichwani, umenielewa? Kwa hiyo mtu atoke alipotoka huko, yule ni chizi, aje anipigie mimi makelele gengeni kwangu anidai hela ya mchezo, afu unaniambia kakosea.
Samahani mke wangu, najua nilifanya hivi lakini sikukushirikisha, lakini kweli kabisa nilichukua ile hela.
Ila niliweka kwenye biashara kama unavyoona. Biashara iko kubwa sana pale.
Nimeenda gengeni, hakuna chochote. Hakuna nyanya, hakuna chochote yani kilichopo pale. Alafu unasema umeongezea nini wewe? Umeongezea nini ulichoongezea wewe pale? Nisikilize. Nalala hapa. Nikiamka nataka unielezee hizo hela ambazo umepokea wewe kwenye mchezo umezipeleka wapi? Bila hivyo
basi mke wangu nisamehe.
Na hiyo mikojo yako hiyo. Hiyo mikojo yako hiyo.
Mke wangu. Kwaona leo tena inapita nani bila
Yo. Feti. Feti. Amka basi tuongee. Amka kwanza tuongee. Kama nilikuwa naomba tu tufanye.
Tufanye? Tufanye nini?
Tufanye mapenzi.
Ah. Mume wangu, mimi sijisikii kufanya chochote.
Lakini unajua ni wiki ya tatu. Mimi niko nakuvumilia kila muda. Sasa unafikiri mimi nitafanya nini?
Hivi mume wangu, sawa umenivumilia, lakini mimi sijisikii kufanya hicho kitu unachotaka tufanye. Au la, tutumie kinga.
Kinga?
Eh.
Unaweza kupata ujauzito. Mimi niko tayari kuulea. Maana mimi nitakuwa baba yake yule mtoto, ni damu yangu.
Kiukweli mimi siko tayari kwa sasa kuitwa mama. Sawa. Mimi nilikuwa nakuomba tu baba yangu. Naomba unielewe kwa hichi ambacho nakwambia.
Lakini hayo ni majukumu yako, lakini sio haki.
Najua kama ni majukumu yangu, lakini nishakupa chaguo la kuchagua. Tutumie kinga au tulale tupumzike. Sina kitu kingine ambacho naweza nikakwambia ukanielewa. Kwa kama huwezi kutumia kinga, naomba uniache nilale.
Nimechelewa.
Wewe. Funguo hizi hapa. Umeziona hizo baba eh? Inamaanisha tayari nishafunga mlango.
Kwa sababu jana usiku nilikwambia tukiamka nataka unipangie mahesabu yote ambayo umetumia kwenye hiyo hela ya mchezo. Sijui umenielewa? Nashangaa unaamka unataka kuondoka. Vipi mwenzangu, hukunielewa au?
Unajua mke wangu, sisi umaskini humu ndani tunaotaka wenyewe. Huu muda kabisa ni wa kuwepo ofisini, lakini hapa nyumbani tunaanza kuvutana vutana. Hebu acha nao mambo. Mimi jana nilishakuelezea pesa nilipoipeleka, niliweka kwenye biashara. Lakini kwa nini wewe ni mwanamke gani ambao huwezi kunielewa? Kumbuka mimi nauza nyanya pale, nisipoenda leo zitaoza. Tafadhali naomba unipe funguo nifungue niende gengeni.
Habari?
Salama za kwako?
Safi tu.
Karibu.
Asante, nyumba yenu nzuri sana.
Sikiliza Mbushingo. Mimi najua hizo hela zipo humu humu ndani. Sasa basi, naomba uende ulipozificha hizo hela ukazitoe uziweke hapa. Kama tunagawana tugawane, kwa sababu hapo gengeni hakuna maendeleo yoyote. Kusema labda ulienda ukachukua hiyo hela ukaenda kuwekeza gengeni. Alafu na kingine, kwa nini usingeenda kununua hata dawa? Angalia hapo ulivyoacha mikojo. Kwa nini usingejitibia? Sasa basi, ukitaka uipate hii funguo, hatoe hela ulipozificha. Utaki tuendelee kuangaliana. Kuna ndoo hizo hapo za maji ya kunywa tutazifanya za chooni leo, tutakojolea gesi ile pale, unga ule pale, tutasonga ugali, tutakula. Hamna mtu kutoka. Nobody in, nobody out.
Nobody in, nobody out. Nobody out lazima ni out, niondoke kwa sababu naenda kufanya biashara. Mbona wewe hutaki kunielewa? Na maana udhaifu wangu mimi sasa umekuwa kama fimbo kila siku kuniletea sababu. Nisikilize, mimi ni mwanaume, lazima sheria yangu uielewe. Naomba funguo niondoke. Kumbuka zile ni nyanya, nyanya zinaoza ba.
Sikupi.
Maua, tafadhali. Hiyo ndio njia rahisi itakayokufanya utimize ndoto zako na kuokoa maisha yangu. Maua, mwenyewe unajua maisha yangu, sina sehemu ya kupeleka, sina kabisa. Maua, hata kodi yenyewe kuna muda ndo unanisaidia. Miaka 30 jela ni miaka mingi sana. Maua, sina wa kunitoa, sina msaada wowote, lakini ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia na utatimiza ndoto zako. Tafadhali.
Ofini, mimi naogopa. Kakaangu ni mkali Ofini. Ofini, mimi namwaza tu kakaangu hapa Ofini.
Maua, hata kama kakako ni mkali, lakini unabidi uangalie upande wangu. Maua, kweli namjua kakako ni mfanyabiashara na anaweza kaa anajua na watu wengi wa serikalini. Kwa hiyo ni kwa mimi ni rahisi mimi kukamatwa. Maua, itabaki kwa asili yetu, na wewe ndio una maamuzi, kakako ajue au asijue. Maua, tafadhali, just imagine, sijafikisha miaka 30 lakini niende kuifanya jela. Maua, siwezi kutoboa. Maua, nakuomba, hebu angalia upande wangu. Maua, nakupenda, sio kama sikupendi, eh? Lakini maisha yangu ndo haya. Maua, hebu niokoe na utatimiza ndoto zako ukifanya njia hiyo, na hiyo ndo njia rahisi ya kuniokoa ndio kujiokoa. Maua.
Fini, wewe ni binafsi, unajifikiria wewe tu. Ofini, kutoa mimba kuna mawili, kuna kupona, kuna kufa. Ofini, mimi siwezi kutoa mimba. Naogopa Ofini, naogopa.
Maua, wewe ni mwanamke jasiri sana. Hebu fanya kama nilivyokuelekeza, utaona mafanikio chanya.
Hapana Ofini, mimi siwezi.
Basi sawa, maamuzi ni yako, utoe mimba au nipoteze mimba.
Hii saa ngapi?
Saa 2.
Muda wa kurudi shuleni saa ngapi?
Saa 11.
Wewe umetoka shule gani?
Nilikuwa shule kaka.
Eh?
Nimetoka shule.
Nimewapigia walimu wako wote simu, wakanambia leo mmetoka muda husika saa 11. Sasa wewe unaniambia ulikuwa shule. Nataka unambie ulikuwa wapi na ulikuwa na nani?
Haki ya Mungu kaka, mimi nilikuwa shule. Haki ya Mungu nilikuwa shule.
Nyamaza wewe! Hivi unanichukulia mimi mtoto mdogo? Shule gani ya Tanzania mtu anarudi saa 2? Eh? Maua, sitaki kuamini umeanza tabia chafu. Sitaki kuamini umeanza umalaya. Lakini Maua, unataka nini? Eh? Unataka nini ili uelewe kwamba elimu ni msingi wa maisha? Ina maana mimi kila siku kelele nazozipiga juu ya elimu najisumbua. Eh? Sina akili, sina thamani. Mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Wapo wengi ambao walidharau elimu, lakini leo hii wanajutia, wanatamani hata jana yao irudi. Lakini wewe ulivyo mshenzi na ulivyo mpumbavu, unaona elimu kama ni kitu cha kipumbavu sana.
Kaka, naomba unisamehe, sikupanga kukukwaza, nisamehe kaka.
Wewe nitakuja kukufanyia kitu. Hebu potea hapa. Potea! Toka! Maua, unataka nini? Eh? Ina maana mimi muda wote naupoteza, ada nazokulipia, naonekana mimi sina maana yoyote. Maua anataka nini? Ili aone thamani yangu anataka nini? Ili aone elimu ni ya msingi anataka nini?
Wewe ni mwanamke mzuri sana, nimevutiwa sana siku ya leo. Yaani katika majina ambayo zuri ambalo la kukuita Feti Miuno, Feti Miuno. Aisee, unajua kunyambulika, unajua kukatika. Aisee, sijawahi kuona mwanamke wa design hii. Feti, nakupenda.
Sawa, nashukuru kwa sifa zako, na pia nafurahi kusikia kama ni mtu ambaye nimekuchanganya kwa namna moja au nyingine. Vipi sasa kuhusu hela? Maana nina shida sana na pesa. Na vikoba vitatu ambavyo nacheza na vyote vinahitaji hela, na mume wangu hata nikimwomba hela atanipa hela kikoba kimoja tu, na mimi nahitaji kulipia vyote vitatu. Kwa hiyo naomba unisupport katika hela, naomba hela.
Feti, hakijaribika kitu. Mimi naomba unipe siku 2 tu, halafu nakupatia pesa.
Jamani, siku 2 tena? Yaani mimi nina shida leo afu unaniambia mpaka siku 2?
Usipokuja nyumbani mimi nitakuletea. Kuna sehemu naenda kuchukua sadaka.
Sawa, mimi nakuamini. Kama utaniletea hela hamna shida. Ila nakuomba jitahidi hizo siku 2 zisizidi, maana nina shida sana na hiyo hela.
Kwenye hilo ondoa shaka. Kwa jinsi ulivyonichanganya, pesa kwangu ni kitu kidogo sana. Ngoja niwahi ibada.
Sawa, ibada njema. Na mimi usisahau kuniombea.
Barikiwe. Habari ya uzima?
Salama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole na majukumu. Sawa, ngoja niwahi ibadani.
Huyu nani?
He? Jamani. Mume wangu huyu nani kwani si mchungaji yule au?
Mchungaji, mbona unaongea naye barabarani?
Tumekutana njiani, lazima tusalimiane ndio ungwana. Hasa cha ajabu nini hapa?
Lakini uliniambia kama unaenda kwa mama. Hasa kwa mama unakuwa unaongea mchungaji barabarani?
Mume wangu, mbona unagubu sana? Eh? Mimi nimetoka kwa mama na hii ni barabara watu wanapita. Nimekutana na mchungaji, kanisimamisha tunasalimiana ndio umetukuta. Kwa hadi mchungaji unamfikiria vibaya?
Kwa mfano ukinikuta mimi na mama mchungaji tunaongea barabarani itakupendeza?
Kwa hiyo ulikuwa nataka nimpite nisimsalimie ili baadaye mkae mnijadili kwamba mchungaji kasema nikutane mke wako hujasalimiana.
Sawa. Lakini mchungaji anatakiwa awe kanisani, sio barabarani na mwanamke za watu. Sio vizuri. Afu tuende kwanza nyumbani. Tukifika nyumbani nitampigia mama nijue kama ulikuwa kwa mama.
Sawa, lakini yule ni mchungaji afu unamjua.
Twende.
Lakini mke wangu, hii ni adhabu gani umenipa? Toka asubuhi tupo humu ndani, sijatoka hata nje kweli. Mbona kama ni swala la pesa nishakwambia pesa nimeweka kwenye biashara.
Bado hujasema na utasema. Alafu sasa picha ndo kwanza linaanza. Mpaka utakavyoleta hizo hela ndo nitakufungulia ule mlango.
Ah, mke wangu sio kweli. Mke wangu, naomba nifungulie nikakojoe. Mkojo umenibana kweli. Lakini mbona nishakwambia kwamba pesa nimewekeza kwenye biashara? Eh? Hivi kwa nini unapenda sana ugomvi? Ugomvi huo unauanzisha wewe. Hivi unategemea hata tukiwa na watoto, hivi tutakuwa tunafundisha maadili gani ambapo mimi na wewe tunavyoishi kila siku ni migogoro? Mke wangu, naomba nifungulie, mkojo umenibana.
Wewe huyo leo umekumbuka choo. Maajabu. Wewe si huwa unakojoaga hapo? Kojoa hapo hapo. Hicho si ndio choo chako? Mimi nataka leo nikuone unavyokojoa.
Mke wangu, hebu naomba unielewe. Mkojo umenibana serious kweli. Alafu ninavyokuwa nakojoa, ile ni ndoto tu nakuwa nakuota wewe. Unifungulie.
Kijumbe subiri.
Nini?
Sasa mbona unaondoka na redio jamani?
Kwa hiyo nataka niondoke na sabufa la nani? Nataka niondoke na la kwako kwa sababu wewe ndio ulichukua pesa ya mchezo na umekula. Na wenyewe wanataka pesa zao wazifanyie matumizi kama ulivyozifanyia wewe. Unafikiri wenyewe hawajui starehe? Unafikiri wenyewe hawajui kuonekana? Ninakupa siku moja tu. Wewe usharudisha hela ya watu. Tofauti na hapo, ninauza redio alafu nafidia kwenye mchezo. Sijui unanielewa?
Kijumbe, naomba usiondoke na redio. Kwani mimi si nimebakiza 20,000 tu jamani? Mbona kila siku waga naleta pesa ya mchezo kwa wakati? Ukiondoka na redio mpenzi wangu mimi akija tutagombana na hata hiyo yenyewe nitakuwa sipewi. Kwa hiyo usiondoke nalo.
Hivyo unanichukuliaje wewe? Unanichukulia mitoinyo eh? Nina akili zangu timamu tena zimetosha zaidi unavyonichukulia. Nyoko we. Na kuokotea mawe.
Ah, Kijumbe, Kijumbe. Jamani, Kijumbe! Ah. Hey, jamani anaondoka kweli jamani. Sasa jamani nitafanyeje mimi? Mpenzi wangu akija hapa mimi redio sina. Nimeshuka.
Sasa wanangu, mkisema nyinyi hamna, tunafanyaje? Na mnajua mimi nawategemea nyinyi, siwezi ishi bila nyinyi. Wenzangu mnatoka kila siku mnarudi. Mimi nakwambia nakaa humu humu ndani, nikitoka kwa nadra. Saizi mnasema hamna. Kwa maana hiyo nyinyi wote mmekopwa au mlienda kuinda sehemu moja? Basi kila mtu anaenda sehemu yake, ili ukikosa wewe kapata yule. Haya, tunafanyaje? Usiku mrefu
Mama, usituseme sana sasa. Hata kama leo tumekopwa, kesho ni yenyewe ni siku, tunaweza tukapata. Sisi leo kukosa ndo tushinde kula jamani. Wewe tusaidie, fanya chochote kitu. Ni kesho na uhakika wa hela tutakula.
Alafu kingine mama, wanasema jungu kuu halikosi ukoko mamangu. Wewe ni mkubwa, mtu wa zamani, unaweza kufanya chochote kitu wanaotukala. Kweli mama, unashindwa kufanya maarifa yote tukala, eh?
ndaingia nyumba ya nani na usiku huu? Eh? Huyo unayemsema Mangi, toka lini Mangi akanikopesha mimi?
Mama, Mange si rafiki yako wewe? Na kutaga mnakaa mnapiga story mnacheka hadi mnagonga. Leo unasema sio rafiki yako?
We mpigie wewe baba yetu hapo akutumie kaela, si tule. Kusema ukweli mama, mi siwezi kukaa na njaa.
Hai, muonege jamani. Ah, ah. Wewe mwenzetu una madanga kibao, unamuuzia mtu mmoja wewe. Haya, kwani usimpigie hata mmoja kutumie tupate kula? Mbona umeshindwa? Inakuwaje mimi mtu mzima? Alafu jamani, mbona mimi kipindi cha enzi zangu mambo yalikuwa mazuri, sijai lala njaa mimi. Angekuwepo marehemu mama yangu bibi yenu angewahadisia. Yaani nikipita utasikia Bitausi Bitausi mnyama kweli. Ai, mnacheka. Yaani mambo yalikuwa lele lele.
Mama.
Nyinyi watoto wadogo mnalia njaa. Hey, kwa kweli mnanishangaza. Yaani hata watu huko nyuma kiwasikia eti mama nyie mnatia aibu.
Ila mama we kiboko. Hapo mama umetupiga. Kusema wewe ulivyokuwa msichana ulikuwa ulali njaa, sio kweli. Mama, babangu mimi alikuwa mlevi pyu, tena wa pombe chafu. Haya, kuliko leo si tuko hapa.
Usichokijua Zuu, mimi nilikuwa nimefungua mama ntilie. Baba yako alikuja, alikuwa anakopa chakula, mwisho wa siku nikamwonea huruma. Nyo kwa tokeni zenu washenzi. Toka.
Mama muongo. Wewe tu sana, unajua tunalala njaa na njaa zinauma.
Ila kweli ndugu yangu, najua ukilala na njaa utajua fundi alipokosea. Utasema pale bati haijagongelewa vizuri, rangi haijapakwa vizuri. Tunafanyaje ndugu yangu?
Ila mama naye ni mbairi, anashindwa kutustiri watoto wake kwa usiku mmoja tu akafanya chochote kitu, si tukala.
Usikute mwenye shilingi 10 ana. Anategemea hivyo vielea vyetu tunavyomwachia ndo abani. Atolee wapi?
Chips hizo. Vipi? Mdogo wangu mrembo, mtani umevaa vibaya huu. Vipi? Mwenzio njaa inauma, tumerudi huku mambo sio mazuri. Eh? Nisaidie mbili tu. Mi mbili tu nashiba. Saidie mdogo wangu. Sasa mbona unaniangalia jicho kama hilo naogopa? Hepi, mi tatu tu, tatu tu ukinipa mimi nashiba, tatu tu. Usiku mrefu, eh? Wewe unacheka nini? Kinachokuchekesha wewe nini? Eh? Unajua unamtoa mtu kwenye uwepo. Mtu anapopeleka maombi yake inahitaji asikilize ili arudishe majibu vizuri. Wewe unacheka, unacheka nini sasa? Achana na huyu mdogo wangu. Najua mdogo wangu wewe sio vitu vyako hivi. Nitakupiga. Rebeka, nitakupiga nakwambia. Achane na huyu kidogo. Zibe zibe. Sikilize mdogo wangu wewe. Abujubuju. Mdogo wangu, mdogo wangu una kisura kizuri.
Kwani Dazu, mbona sikumbuki siku ambayo uliniambia kwamba humu ndani utaratibu umebadilika? Mimi najua ndani kwetu changaule.
Maua, are you okay?
Yes.
Unamaanisha nini kusema uko sawa? Angalia kuwa nakuona kabisa unatoa machozi.
Niko sawa kaka.
Mdogo wangu, nafikiri ni vyema ungebadilisha nguo mapema ili tuwahi hospitalini.
Hapana kaka, kichwa tuko kinaniuma sana, ila huko ndani kwangu na dawa za maumivu nitatumia, nitakuwa sawa tu.
Mdogo wangu, mtaji wa kwanza wa binadamu ni afya. Nafikiri si vizuri kutumia dawa angalia kuwa hujui tatizo la mwili wako ni nini. Nafikiri tungeenda hospitalini ili tujue tatizo la mwili wako ni nini ili uweze kupewa dawa ambayo ni sahihi.
Usijali kaka, mimi nitakuwa sawa.
Kwa hiyo leo mimi nilikuwa na hela peke yangu, nyie wengine mlikuwa hamna. Nimenunua kile ambacho kinatoshana na pesa yangu.
Epi mdogo wangu usinifanyie hivyo, wewe una roho hiyo. Yaani mimi sikumbuki kama wewe una roho mbaya Epi. Ni stili mimi dada yako. Eh? Epi, nionee huruma basi. Nionee huruma mdogo wangu. Wanasema usilipize ubaya kwa ubaya, sawa? Mimi na mimi nina madhaifu yangu sikatai, lakini njaa. Njaa. Si leo tumekosa, sio kwamba eti nini, tumekosa. Yaani hapa nilipo njaa inaniuma kama kuna wadudu wa tumbo. Ushawahi kuwasikia?
Kumbe na nyie mnakosana
Mara nyingi mbona? Mara kibao sisi tunakosa. Sisi nani tupate kila siku? Tunakosaga mdogo wangu.
Haya, pole.
Eh?
Tena wewe.
Subiri kwanza, subiri nikwambie. Ina maana wewe tangu tuanze kuishi humu ndani hujawahi kula changu wewe? Hujawahi kula changu mimi kweli? Lini? Epi, kumbuka kumbuka Epi. Epi jamani, chips hizo Epi. Ah.
Nimekosa.
Rebeka, nisikilize nikwambie. Sitaki masiara yako. Mimi njaa inaniuma unajua.
Tukatafuta zako.
Nimekosa nikatafuta wapi?
Kuna ya tu vitu vya nzima.
Kwani mimi si ndugu yangu nataka nikimdoe?
Tangu lini? Tangu lini?
Basi ndo tunaanza leo.
Yesu mnapigana.
Sasa unacheka nini?
Tarudi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni najisaidia.
Sasa mbona sijaona redio ndani?
Mume wangu kusema kweli nisamee. Mimi nilikuwa nimetoka tu kidogo, narudi redio sijaikuta, kwa hiyo tutakuwa tumeibiwa.
Tunaibiwa je wakati huko nyumbani? Au unakuwa nafanya nikitoka naenda kazini naona toka?
Sawa mume wangu, sijakataa, ila mimi nilitoka tu mara moja na huo mlango niliusindika, lakini sikuufunga na kufuru wala komeo. Na ndio hivyo redio imechukuliwa, kwa mimi unisamee tu.
Sasa sikia nikwambie. Ile redio niliuzia bei. Sitaki ipotee. Unasikia? Maana unakuwa nafanya nikitoka naona toka, nikitoka naona toka. Sasa hapa inamaanisha nini? Kama unasema kutoka. Sasa nani waliiba lakini uko hapa?
Mume wangu mimi sijafanya makusudi, alafu kuibiwa ni ajali tu kama ajali zingine, kwa ni bahati mbaya, nielewe.
Sasa mimi nakwambia mimi naondoka. Nikirudi nikute redio yangu isharudi nyumbani.
Sasa mume wangu mimi redio nitaipata wapi jamani? Mume wangu, mume wangu. Jamani, sasa huyu kijumbe mimi kashanitafutia matatizo. Sasa kama hivi mimi naambiwa redio akirudi haikute, mimi redio nitaipata wapi? Maana. Yaani ukisikia kuachika ndo huko. Yaani mimi naachika kisa redio. Sasa mimi.
Naomba nauli, nataka kutoka.
Eh?
Nimekwambia hivi, naomba nauli, nataka kutoka.
Mke wangu, unataka kuondoka. Unataka kwenda wapi? Na hili godoro nani atakayeliingiza ndani?
Wewe, kwani tumeshirikiana kujikojolea au?
Sasa mke wangu, haya masuala ya kukojoa si ya kuongelea ndani. Eh? Na nikikojoa mimi ni sawa umekojoa wewe, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
Wewe, naomba ukome. Tena nisikusikie tena unaongea hilo neno. Na unanijua vizuri tu.
Mke wangu, usizungumze hayo maneno bana. Unanidhalilisha.
Kwani ni uongo? Na kusingizia kwamba hujajikojolea? Sikiliza nikwambie. Naomba ukanipe nauli mimi niondoke zangu. Alafu sasa hapa hakuna kutoka mpaka ili godoro likauke uliingize ndani. Ndio uende kwenye nyanya zako. Nadhani umenielewa.
Hii sio kawaida. Hii nimerogwa. Alafu nimekojoa tu mkojo kidogo tu. Alafu cha ajabu naona kwenye godoro umekuwa ni mwingi. Huu si uchawi huu.
Unajua Hepi tangu ajiingize kwenye mahusiano mwingine amebadilika sana. Yaani kwa upande wangu mimi simuelewi kabisa. Kila siku tunapanga mipango ya kumwondoa ndani Hepi, lakini naona kama haifanyi kazi. Na sijui unafeli wapi mama yangu.
Kwa unavyofikiria mwanangu, ni kazi rahisi kumtoa Hepi hapa Hepi kwao. Alafu sasa angalia Mungu anavyowachapa fimbo. Mnakuzurura kutwa kuanzia asubuhi hadi jioni, hampati bwana wa maana. Hepi ambaye anashinda humu ndani mnamnyanyasa, tunamnyanyasa na kumpiga mingumi yasiyoeleweka. Mungu kamshushia janaume hilo lina hela. Hata tukimfukuza humu hatuendi kumtesa. Yule baba atamnunulia nyumba, atamnunulia magari, atakaa kwenye nyumba nzuri. Haya, tutakuwa tumefanya nini? Dawa labda ya yule Hepi kumuua.
Brother. Samahani bwana brother. Samahani kwa kukupotezea muda. Na bidhaa yangu hapa nasukuma. Kwa hiyo sio vibaya ukaiangalia. Ni chuma bado mpya, yani mpya kabisa yani mpya. Dukani inauzwa 120,000. Ila mimi kwa wewe brother yangu mimi ukinigea 100 tu fresh. Chuma mpya kabisa hii hapa. Alitopu.
Hivi unaipata wapi?
Nimepata wapi bro? Wakati nakwambia mali ya kwangu. Chuma hii hapa mpya, yani hiyo umeona bro? Yaani hiyo ni risiti tu nimeisahau kwenye buti ya gari. Hiyo chuma bado mpya. Wewe tu hapo bosi wangu, chana mpunga tunamalizana fresh, unaingia nayo maskani. Unapiga mziki mpaka majirani wenyewe wanashereka.
Mimi nilikuwa nazunguka leo nimeibiwa. Nimeibiwa redio nyumbani. Na kuona kama wewe ndio mwizi wa kwangu.
Sasa mbona brother, mbona nataka kuleta nani leo sasa? Mimi na wizi wapi na wapi sasa?
Unajua kwa nini nasema hivi? Hii redio nimeibiwa, hiyo hiyo hapa. Ndio redio ya kwangu nyumbani. Na wewe ndio unaonekana kama mwizi.
Sikiliza bro. Unaona unapotaka huko sasa bro, huko ndo tunaenda kuvunjana heshima. Nishakwambia mali ya kwangu mimi. Sasa unapataje mamlaka ya kuniambia mimi mwizi wakati hujawahi kuja na nilio? Hivi vitu nimekwambia vya kwangu kabisa. Sabufa hii hapa alitopo nimechukua dukani kabisa mpya, chuma hii hapa, hii ya kiki hii. Umeona bado na vistika hii. Chuma mpya kabisa hii, unaniambiaje mwizi sasa basi?
Kama tunaweza kumuua basi tufanye mbinu ya kumuua, lakini sio kumfukuza hapa. Alafu mimi namfukuzaje? Familia yule baba yote inajua kama nakaa na yepi hapa. Kwa unavyotaka kumuondoa unatakiwa kujipanga. Haitakiwi kukurupuka. Mwisho wa siku tutaangukia mawe. Hicho nachokitaka.
Sasa kama mama ndo unajua hivyo, unashindwa nini wewe kumuua hivi? Yaani swala la kumuondoa duniani wewe unashindwa kitu gani? Si unaweza ukaandaa chakula tu kizuri siku hiyo ukajifanya mama mwenye upendo, ukamwekea sumu akala akajifia.
Fanya wewe mwanangu kama unaona rahisi. Mimi siwezi. Roho mbaya ninayo mwanangu, lakini hapana. Kumuua mtu. Kaa utulie, uwaze, ufikirie. Ukija hapa kuja na wazo zuri. Sio la kusema mama tunamtoa saa ngapi. Mimi mwenyewe simtaki hata kumuona, ananitia kichefuchefu, ananitia hasira. Ila siwezi kukurupuka.
Sawa, nimekuelewa.
Hey. Nimezaa watoto hii mbegu sini ya wapi? Astaghfirullah alazim. Hadi kuua. Hamjamchunguza vizuri. Ana akili epi kuliko mnavyofikiria. Hai.
Subiri niite polisi, utajua nini na kufanya.
Sikiliza kwanza brother. Brother subiri kwanza, hebu kwanza. Leta kwanza imali kwanza. Subiri kwanza. Ujue nini? Usikia sasa, usipige kwanza polisi sasa. Unakuwa unazingua bro. Ujue nini? Sikiliza brother, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi mtoto wa kiume na mtoto wa kiume, si unaelewa? Hapa town mimi hapa nimepewa harakati tu nizungushe mtaani nipate riziki na mimi nipate chochote kitu nikana nili nikachili maskani na mimi nile. Niishi bro, si unaelewa? Kwa sasa hauna sababu wewe kupigia polisi. Mambo mengine tunamaliza wenyewe brother.
Hivyo unajua kama kuibiwa kinauma sana, unajua kama nilitumia makuta mingi kwa kuipata. Subiri.
Mimi kama nilivyokupanga brother, mimi hapa nipo mjini kiharakati tu, si unaelewa? Maisha yangu mimi mpaka nizunguke nini udalali ndo nakula. Mimi bwana nimepewa mchongo na msisteli hapo kati. Kuna dadangu, kuna dada fulani hivi nimezoeana naye sana. Anajihusisha na vikoba. Kwa mingo zake nyingi ananigaga kama hivi ndo nasukuma mtaani. Sasa ukisema mwizi unakuwa unanivunjia heshima brother. Si unaelewa?
Lakini mwanzo si niambia ni ya kwako redio. Uniambia ni ya kwako.
Sasa brother, nisipokuambia vya kwangu mimi hivi hapa nauzaje uzaje? Lazima niseme vya kwangu ili nipate kusukuma. Si unaelewa brother? Ila ukweli ndio huo, mimi hakuna kitu chochote ambacho cha kwangu. Mimi mwenyewe nimekabidhiwa tu, hizi hapa ni biashara kama biashara zingine.
Sasa hii haimaliziki hapa. Naenda nitajua nini ya kufanya ili niipate.
Brother. Sasa ndo mazingira gani sasa? Sasa kuna biashara safi tu hii. Kwenye kushakuwa uchulo huko.
Dazu,
Eh? Eh?
wewe ndio umeshika simu yangu?
Simu. Nilikuwa naangalia saa.
Kwa hiyo Dazu, siku hizi saa watu wanaangalia kwenye meseji.
Meseji? Kwani simu yako sasa hivi ina mtindo wa kujibonyeza?
Dazu, basi sawa, tuseme simu yangu mimi ndo mbovu, inajibonyeza na upepo. Yaani inaweza ikajibonyeza ikajitoa password yenyewe, ikaenda mpaka kwenye faili la message kweli?
Epi, mbona kama unapenda kunionea jamani eh? Mtoto watu maskini mpole, sina shida. Yaani watu tusiangalie saa kwenye simu za ndugu zetu. Aya, nielekeze wewe pa kwenda kuangalia. Niende kwa jirani? Yaani mimi niende kwa jirani wakati wewe ndugu yangu upo jamani? Kweli kweli Epi? Usinifanyie hivyo.
Shida sio kuangalia saa tu. Hata kushika simu yangu pia ni shida, kwa sababu nyie hamtaki vitu vyenu mimi nitumie. Kwa nini wewe ushike simu yangu sasa? Dazu, mimi wewe nakujua, wewe sio mgeni na mimi. Sijapenda ulivyoshika simu yangu na sitaki, kwa sababu hatushei simu mimi na wewe.
Mimi mwenyewe sijapenda vile vile Epi. Sijapenda unavyonyanyasa kusema ukweli. Sipendi manyanyaso. Yaani wewe mimi ndugu yangu nina haki ya kushika vitu vyako. Sawa? Tusinyanyasane.
Wewe unajua Dazu unaleta masia alafu mimi namaanisha. Mimi wewe nakujua, wewe ushindwi hata kumtapeli mtu kwa namba yangu mimi nikaja kukamatwa hapa nyumbani. Wewe ushindwi wewe.
Nilipokosea maskini ya Mungu mimi mtoto wa watu mpole, nimekosea wapi? Wapi nilipokosea? Niambie nilipokosea mimi wapi? Epi, mbona unapenda kunionea lakini? Yaani kila muda. Fanya hivyo mdogo wangu.
Basi sawa Dazu, umenifurahisha.
Eti. Epi. Mimi naye nimechelewa wapi jamani? Yaani nilikuwa naliona danga jipya lile. Ah! Ila bado. Ah. Mtoto ana Mungu huyu. Uzembe. Pale ilikuwa chap chap chap. Nishamaliza.
Hello sweet, umeshindaje?
Salama, sijui wewe.
Unaweza ukaniambia baby, ni kitu gani umemiss kutoka kwangu?
Nimemisi tu kukuona.
Miss you too. But baby, tomorrow nitakuja hapo nyumbani. So ningependa uniambie ni zawadi gani unaoipendelea.
Zawadi utakayoipenda wewe, mimi nitaipenda pia.
Be free because you is my everything. So niko tayari kugharamia zawadi yoyote utakayohitaji.
Basi sawa, hata nikikuona wewe tu kwangu ni zawadi.
Basi sawa, mimi nitafanya kama surprise kesho. I love you so much.
Sawa, nakupenda zaidi.
Nikutakie usiku mwema mpenzi.
Sawa, asante.
Haya.
Nani atanitazama siku ya mateso yangu? Wengine wanao watu siku ya mateso yao. Yani wapatapo shida ndugu zao hutokea. Tena sio ndugu hao, ndugu wenye hela nyingi. Msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu.
Wewe hujui saizi ni saa ngapi? Mpaka umevaa na saa kabisa. Kwa hiyo huelewi huu ni muda gani?
Mke wangu, samahani. Yaani kwa leo naomba niache kabisa, ni relax. Kwa sababu nimeshachoka. Hii haya masuala ya kukojoa nimeshachoka jamani. Kwa hiyo najaribu kuimba kwa kujifurahisha ili mradi nisisinzie. Nikisinzia kama unavyojua. Sasa mimi naomba tu niombe, nilale, niimbe. Niimbe nyimbo zote kuanzia tenzi za rohoni mpaka mwishoni nimalize. Mimi jamani, kwa kweli mpaka asubuhi sihitaji ni nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia nikikuacha uimbe kuanzia usiku mpaka asubuhi hutokujua, si ndio?
Kabisa.
Sikojoa. Na huo ndio utaratibu wangu kuanzia leo. Yaani ni kuimba tu. Yaani hizi aibu za kuanika magodoro hizi. Ah, zimeshanichosha kwa kweli.
Basi sawa, endelea kuingizia chorus. Usiku mwema.
Naona kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo. Usizani nimechanganyikiwa baba. Oh, kumbe ndivyo ulivyo.
Nilijua hautokuja.
No, my love, because no one like you in my life. Kwa hiyo siwezi kuvunja promise yako, na ndio maana nimekuja.
Nimekumiss sana.
Hata mimi. Hebu na surprise yako. Kwa hiyo kama usijali yangu.
Asante.
Au usijali, my love.
Karibu.
Okay. Nimekaribia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hivi wewe usiku kucha umekesha unaniimbia miziki yako ya ajabu ajabu tu, unanipigia makelele sababu usijikojolee, na mimi nikakuacha nikajua leo hutokojoa. Hii nini? Hii nini nakuuliza?
Kwa mke wangu ndo umenipiga konzi kama hivi mpaka pamevimba hapa.
Nisikilize nikwambie. Wewe unajifanya kama una akili vizuri, si ndio? Sasa hapa leo baba, sifui shuka, sitoi godoro nje, hizo kazi utazifanya wewe. Kwa sababu tayari nishachoka nayo mikojokojo yako. Mtu mzima ovyo. Wewe baba, kwa nini una aibu wewe?
Mke wangu. Yaani dakika za mwishoni tu shetani kanishinda nguvu. Maana nimejaribu kupambana naye, pambana naye sana mke wangu. Ah, mama yangu.
Kuanzia leo ukijikojolea sitahusika na chochote baba. Utatoa godoro na utafua mashuka yako. Kwa sababu hapa nilipo tu sina mtoto yoyote, lakini kila asubuhi lazima nifue mikojo. Baba, nikija kupata mtoto vidole vyangu si vitakuwa vishaisha kwa fangasi zako.
Leo tu, leo. Kesho sitarudia tena. Haki ya Dona Shahidi Maharage haiwezekani tena.
Naomba uamke hapo uchukue mashuka ukafue.
Au mke wangu nisiwe na kunywa maji mengi.
Umechelewa sana, hadi nishaanza kununa.
Unajua nini baby? Nyumba yenu nzuri kama urembo wako.
Unajaribu kunisahaulisha kwamba umechelewa, si ndio?
Hapana, mimi lazima nikusifu. Unajua urembo ulionao, hata mchoraji angepewa kazi ya kukuchora na imani asingekumaliza, kwa sababu angeishiwa tu kukutazama, kwa sababu kila engo unavutia.
Haya sawa bwana, tukae.
Okay.
Maana mimi nakujua wewe, unaweza usimalize.
Unajua wewe mrembo sana yani. Kila panapoitwa leo unazidi kuwa mzuri. In short, wewe ndo furaha yangu kama jina lako eti.
Jamani, kwani Alex wewe hauchoki kunisifia?
Unajua sifa zako siwezi kuzimaliza. Ndio maana unaona kila daily anazidi kukusifu. Lakini pia baby, najivunia sana siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo nina furaha sana ambayo haina mfano. In short, najivunia sana kuwa na wewe. Nakupenda sana.
Karibu baba.
Asante.
Karibu. Shamba. Marahaba kwema.
Safi kabisa.
Za nyumbani.
Sawa kabisa.
Karibu baba yangu.
Sawa.
Haya, karibu baba.
Asante sana mama.
Haya, ngoja mimi basi niende niwapishe.
Mama.
Aha.
Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Alex.
Ah. Karibu baba.
Asante sana mama.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya Kyela.
Ah. Nimefurahi kusikia hivyo. Huko sijui kwa kina Mwambatata, sijui wakina nani, mwa nyingi.
Wakina Mwanjisile huko.
Wakina Mwafilombe. Jambo zuri. Mimi niwatakie kila la heri. Lakini baba yangu uko serious kwa ile?
Ya, mimi niko serious, nampenda mwanao Epi.
Maana vijana wa sasa hivi bla bla nyingi, uongo mwingi sana. Kwa hiyo kama kweli unampenda binti yangu, basi unatakiwa ufuate zile taratibu zinazotakiwa. Yeye anajua mila zetu zinatakaje. Si umenielewa kijana wangu eh?
Kwangu mimi mama ni kutoe shaka, kwa sababu si wote vijana wana tabia mbaya. Mimi binafsi nampenda sana Epi. Natamani awe mwanamke wa maisha yangu.
Basi mimi kama mama nimebrace hicho kitu.
Wow.
Kikubwa tu ninawaombea kila jambo lenu mnalolifanya, basi mtangulizeni kwanza Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Basi ngoja mimi niwaache niende ndani mara moja. Epi, msikilize mgeni mwanangu eh?
Sawa.
Kama nilivyokufundisha binti yangu. Ainji simuzi mgeni sasa mwanangu.
Mama anaonekana mkarimu sana.
Lakini pia naona amefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kumfahamu.
Nikuletee kinywaji gani?
Mimi nafikiri hakuna haja ya kinywaji chochote, kwa sababu kisi lako ni kinywaji tosha kuliko hata hivyo vimiminika.
Mi kwa leo siwezi kuja kwa sababu mume wangu amesharudi kazini. Yaani ametoka tu mara moja. Sasa akirudi hapa asiponikuta mambo yatakuwa mengi. Mi siwezi kuja bwana. Naomba tu nielewe, nitakuja siku nyingine, sawa? Aya, sawa, bye.